Sotto la tua protezione cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio. Non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova e liberaci da ogni pericolo, o Vergine gloriosa e benedetta. Ringrazio a tutti i cristiani, a tutti gli uomini e donne di buona volontà che pregano per questo momento, tutti uniti, qualsiasi sia la tradizione religiosa alla quale appartengono.
Baba Mtakatifu Francisko anawaalika watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia kujiunga naye Jumatano tarehe 25 Machi 2020 majira ya saa 6 kamili za mchana kwa saa za Ulaya, sawa na saa 8 kamili ya dhuhuri kwa saa za Afrika Mashariki, kwa ajili ya kuomba ulinzi na tunza Mwenyezi Mungu dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Hii ni siku maalumu ambamo kanisa linaadhimisha sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari kuwa atakuwa ni mama wa Mungu. Ijumaa tarehe 27 Machi 2020 saa 12 za jioni kwa saa za Ulaya, sawa na saa 2 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Baba Mtakatifu Francisko anatarajia kuongoza ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu itakayokuwa na tafakari ya neno la Mungu, sala na maombi, na hatimaye atatoa baraka kwa sakramenti kuu ya Ekaristi Takatifu kwa mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake, yaani Urbi et Orbi. Katika kipindi hiki Baba Mtakatifu atatoa rehema kamili kwa waamini waliojiandaa barabara na kutimiza masharti yaliyowekwa na Mama Kanisa. Baba Mtakatifu anapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa namna pekee kabisa waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema wanaoendelea kufunga na kusali kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona bila kujali dini, imani na mapokeo yao. Mwenyezi Mungu awaangalie waja wake kwa jicho la huruma na kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu kumwilisha huruma na upendo kama kielelezo cha uwepo wa karibu kwa wale wote walioguswa na kutikiswa na ugonjwa huu hatari. Njia za mawasiliano pamoja na mitandao ya kijamii wasaidie waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwafikia wale wote wanaoteseka kutokana na ugonjwa huu. Baba Mtakatifu anasema hiki ni kipindi cha kuonesha umoja, upendo na mshikamano kwa kujikita katika huruma na wema. Umoja na mshikamano huu uonekane kwa wale wote walioathirika. Mama Kanisa anapenda kuwa karibu zaidi na madaktari, wafanyakazi katika sekta ya afya, wauguzi pamoja na watu wote wa kujitolea. Umoja huu waguse hata viongozi wenye mamlaka mbalimbali wanaoweka sera na mikakati kwa ajili ya ustawi na mafao ya wengi. Umoja huu uwe ni kielelezo cha mshikamano na vikosi vya ulinzi na usalama vinavyosimamia ulinzi na usalama wa watu na mali zao, pamoja na kutekeleza sera na mikakati ya kupambana na ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kukimbilia chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa. Tangu kuibuka kwa ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2019, tayari ugonjwa huu umekwisha kusambaa katika nchi 162 na zaidi ya watu 290,000 wameambukizwa na zaidi ya watu 12,000 wamekwisha kufariki dunia. Ni kutokana na muktadha huo, Shirika la Afya Duniani tarehe 11 Machi 2020 likatangaza kwamba ugonjwa huu ni janga la kimataifa. Baba Mtakatifu Francisko katika maisha na utume wake ameendelea kuwa karibu na waathirika wote wa ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona kwa sala, tafakari na uwepo wake wa karibu. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.